Kabisa.
Ndio.
Kuna tofauti gani labda wa dawa za dawa za mitishamba, madawa hizi za asili na dawa nyingine zile ambazo za kimagharibi, dawa za huko nje zinazokuja hapa nchini? Kuna tofauti gani?
Ila mimi nisiseme uongo, sijatumia sana za huko, nimetumia za huyo huyo baba huyo basi. Sijatumia dawa zingine.
Aha, kwa hiyo hizi unaziamini kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Kuna watu wanazibeza sasa hizi dawa, wanasema dawa hizi hazifai kabisa, mara hizi dawa sijui za asili sio, mara hizi dawa za asili sijui hazitufai. Watu hao unawaambia nini? Na kwa wewe umeshatumia, watu kama hao unawaambia nini hao?
Naambia tu Mungu awasaidie waendelee kuitumia hiyo dawa, ni nzuri.
Ni nzuri kabisa.
Ndio.
Sawa sawa.
Inasaidia.
Mama, kuna utofauti gani kwa wauzaji wa dawa hizi za asili? Kuna watu wengine wanauza dawa za asili huko nje za mizizi kama hivi, na huyu Msigwa, T.R.Msigwa naye anauza dawa yake hii ya 4A9. Je, watu kama hao washawahi kukufuata labda kukuulizia maoni unaendeleaje na nini kama hivi?
Hapana, sijawahi. Hawajawahi.
Kuna tofauti gani? Kuna tofauti gani?
Naona wa 49 wako vizuri.
Wakuhusuri kwa sababu gani?
Kwa sababu wanatuhudumia alafu muda mwingine tunapona.
Kwa hiyo nini la kumwambia la mwisho?
Namwambia tu kwamba baba Mungu amsaidie aendelee kutusaidia hivyo hivyo Watanzania wake. Ndio.
Maoni yako kwa watu ambao hawatumii hizi dawa za asili kwa ujumla wake, nini unawaambia? Unawapa ushauri gani?
Nawaambia hivi, yani mtu yeyote ambaye anajisikia shida kama hiyo aende kwenye duka la 49 alafu akatumia hizo dawa alafu angalie mafanikio yake.
Kweli mama?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Unaipa asilimia ngapi hiyo huduma?
Yaani 100 kwa 100.
Kweli watapona kabisa?
Ndio. Kabisa. Watapona.
Kwa kumalizia, nini unamalizia kumwambia dokta?
Namwambia tu Dokta, Mungu akusaidie na kazi zako uendelee nazo.
Kabisa.
Ndio.
Lolote ambalo umelisahau sahau lile la mwisho mwisho.
Sina la sawa, ndo hayo.
Mama ya kabila gani?
Mimi Mnyamwanga.
Mnyamwanga.
Ndio, mtu wa Sumbawanga.
Mtu wa Sumbawanga.
Ndio.
Hebu niambie, mwambie dokta asante T.R.Msigwa kwa dawa zako kwa Kiruga.
Nikiongea kwa Kiruga atanisikia sasa.
Anakusikia. Wewe mwambie kwa Kiruga.
Haya, asante baba, wasalipa kumbombo yaho na malembo gaho tuponile
Na mimi niambie asante kijana wangu kwa kuniuliza maswali mazuri.
kwa Kiruga. Asante baba kukumbuzia maswala miza, asante.
Sema asante baba, niambie asante mwanangu Mnete kwa kuniuliza.
Wasalipa mwanangu Mnete kukumbuzilishizia.
Rudia.
Wasalipa mwana wane Mnete kwa kumbuzilishizia.
Asante mama.
Asante.
Nashukuru. Dakika moja tu. Aya, mimi naitwa Mnete. Wewe unaitwa dada nani?
Mimi naitwa Ashura.
Dada Ashura. Ashura nani?
Ashura Mwanyingile.
Ashura?
Mwanyingile.
Una umri gani dadangu?
Mimi na miaka 22.
Miaka 22. Unajishughulisha na nini?
Kilimo tu.
Kilimo. Unalima nini?
Mpunga tu.
Umeolewa? Una watoto wangapi?